Maambukizi ya virusi vya korona yameonekana kuongezeka siku baada ya nyingine, huku idadi ya juu zaidi ya visa 1395 ikirekodiwa mwezi uliokamilika wa Oktoba. Katika mwezi huo huo ndio baadhi ya wanafunzi walirejea shuleni, huku wengine wakiathirika kutokana na janga hili.
Katika mwezi wa Oktoba uliokamilika siku 3 zilizopita, jumla ya visa 16,663 viliripotiwa, jumla ya vifo 285 na waliopona kwa jumla mwezi huo kuwa watu 12,051. Nayo idadi ya chini zaidi ya visa ni 22 na vilirekodiwa tarehe 5 mwezi huo, na idadi ya juu zaidi ya visa ni 1395 viliripotiwa tarehe 31. Kufuatia takwimu hizi, baadhi ya shule nchini zimelazimishwa kusitisha masomo yao na kufunga milango yao kufuatia maambukizi ya virusi hivi tangu kurejea kwa baadhi ya wanafunzi masomoni. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisisitiza kuwa wanafunzi wataendelea na masomo yao.
We are not thinking of closing the schools, we are thinking of going on with exams, and we are preparing for the exams right now.
Wakenya nao wameonekana kulegea upande wa kufuata masharti ya kudhibiti msambao wa korona. Masharti ya kuvaa barakoa hasa hauzingatiwi kikamilifu. Hafla za kisiasa katika sehemu mbalimbali nchini zikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga na naibu Rais William Ruto, zinazovutia hadhira ya maelfu ya Wakenya vimeendelea kushika kasi hata baada ya onyo la rais la kusitisha mikutano hizi kutolewa. Kufuatia haya, maambukizi kwa wastani mwezi huo uliopita umefikia visa 537 nao vifo kwa wastani visa 9. Hivi ni baadhi ya vipengee ambavyo vimesababisha kuwa na ongezeko la kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona kwa asilimia 11.7 katika mwezi wa Oktoba, mwezi unaohofiwa kuleta wimbi la pili la janga hili nchini. Nanok Loren, TV47.